Nje. Huko inaelekea ni saa 1:30, ni saa 2 nataka kufika. Lakini nikiwa nimesimama pale leba, nikawa nasikia mama anapiga kelele kule ndani sana akisema, "Nisaidieni jamani, ninakufa, nisaidieni, ninakufa." Sasa akiwa anapiga kile kelele na mimi nimesimama pale leba, pale mlangoni pale nje, wahudumu ikabidi niwasogelee, nikawaomba, nikawaambia naomba niingie nimuone huyu mtu niongee naye, kwa sababu hata kliniki waliambiwa wanaruhusiwa bwana yake akiwa anajifungua bwana yake aingie. Wale wakaniambia hakuna sheria hiyo, hairuhusiwi kitu cha namna hiyo kabisa. Basi walinizuia hamna kuingia, nikabaki nimesimama pale nje. Nilivyokuwa nimesimama pale nje, niliendelea kukaa pale. Ilivyofika kama saa 2:30, saa 3, kelele ya mama ilizidi kule ndani, "Nisaidieni jamani, ninakufa, nisaidieni." Na mimi naendelea, wale wakitoka hata huku ndani naongea nao, najaribu kuwauliza, jamani, hali ya huyu mtu huku ndani inaendeleaje? Wananiambia mama anaendelea vizuri, hana shida. Na kumbe mama wakati alipoingia tu pale leba, wakati walipompokea ule muda wa saa 1:30 hiyo hiyo, alimwandikia message, alichukua simu yake akaandika message kwa yule daktari ambaye alikuwa anamhudumia wakati anakuja kliniki, alimwambia utakuja kufanyiwa operation. Mama alimwandikia message akamwambia, "Dokta, tayari nimeshaletwa, niko hapa wodini kwako, niko hapa leba sasa." Na yule daktari alijibu kwenye message muda wa saa 2:30 akamwambia, "Hongera sana, mimi ninakuja sio muda mrefu hapo, na madaktari wameshaniambia kuanzia sasa hivi unajifungua sio muda mrefu." Basi nikiwa nimeendelea kusimama pale nje, kelele ya mama imezidi kuendelea kule ndani mpaka saa 3, mpaka saa 4, mpaka saa 5. Mama anapiga tu kelele kule ndani, "Jamani, nisaidieni, ninakufa, nisaidieni, ninakufa." Nasikia wakimwambia huko ndani, "Teremsha miguu chini, fanya hivi." Mama anapiga kelele, "Nisaidieni, ninakufa, ninakufa, ninakufa." Hali hiyo ilivyokuwa inanitesa pale nje, nimesimama tu pale kama ule muda wa saa 6 kamili. Kwa bahati nzuri kuna nesi alijitokeza, alitoka kwenye kitengo chake kingine akaingia kule leba. Alivyoingia kule leba akatoka nje. Alivyotoka nje ilibidi nimfuatilie mimi haraka kwa kumkimbilia nyuma kumuuliza, "Hebu niambie habari ya huyu mgonjwa wangu anavyolia hivi huku ndani masaa yote, ni nini kinaendelea?" Yule nesi alinivuta pembeni akaniambia, "Baba, ni siri na kueleza na kuomba usiniseme, maana nitafukuzwa kazi. Mke wako kutokana na kitendo cha kulazimishwa sukuma mtoto muda mrefu, anzia ile saa 1 mpaka sasa hivi amejifungua mtoto, lakini anavuja damu zinateremka kama maji yanavyoteremka kwenye bomba. Na kuomba usiniseme." Dakika hiyo anakimbia wala hataki kusimama na mimi. Nikabaki pale, nikarudi nimesimama pale pale leba. Niliendelea kusimama pale mpaka ilipofika muda wa saa 7 kamili. Niliona wanamtoa mama na machela kule leba, wanamtoa nje. Nikapata taharuku, nikajiuliza ni nini hiki kinachoendelea. Maanake anzia muda wote yule mama alivyoniambia huyu mtu anavuja damu sana kule, nilikuwa akili hazifanyi tena kazi, nimechanganyikiwa. Sasa nilivyoona wanamtoa tena, nikijaribu hata kumwangalia, hana tena uwezo hata wa kuongea, ni kama mtu yuko mautiuti, hafai tena. Wakawa wanamkimbiza kwa haraka na machela, wanamkimbiza sasa kule theater. Nikiuliza ni nini, wananiambia wanaenda kumtoa kizazi. Basi walimuingiza kule leba, walimuingiza kule theater. Kule theater alikaa muda kama nusu saa. Ile nusu saa ilivyoisha, yule daktari ambaye alikuwa naye huko ndani Na daktari huyo huyo, kama sikukosea, ndio huyo huyo aliyekuwa ameongea na mama mwanzoni kwamba nitakuja kukufanyia operation. Alitoka nje akanikuta pale mlangoni pale theater, akaniita. Nikajiuliza hawa watu wanavyonikimbia kama kinyau, kama uchafu hapa mlangoni masaa yote haya, sasa hivi ananiita ni nini ananiambia? Akaniambia, baba, una watoto wangapi na huyu mama? Nikajiuliza kwa nini ananiuliza hivyo. Baadaye akawa tu kama anachekacheka, akaniambia, nakuuliza hivyo baba, maana nimwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Akaniambia, baba, nimekuuliza hivyo kwa sababu mama na mtoto hawako duniani. Nikamwambia, anzia saa 1:30 nimesimama hapa, mvua zinaninyeshea, nimeloana, suruali imeloana karibu nusu yote, mvua zinavyonirukia barazani, nimesimama mlangoni mpaka sasa hivi mnaninyima ushirikiano anzia saa 1:30 wa kuongea na mke wangu hata neno lolote lile hapo ndani au kushauri wowote. Hata mpaka ilifika mahali nikawapigia ndugu zangu simu ili ile simu uongee nao ushauriane nao nini kinaendelea. Ni mpaka ulivyopita nje nikakupa ile simu ili uongee, ile simu ukanisaidia kuizima, ukaniambia atakuja kuongea na manesi. Sasa hivi ndio mnanipa ushirikiano wa kuniambia mke wangu hayuko duniani na mtoto. Uongozi wa hospitali baada ya muda tumeshamaliza kuzika uongozi wa hospitali. Mimi binafsi baada ya mwezi mmoja kuisha nilienda hospitali nikamuona mganga mkuu wa hospitali na katibu na ule uongozi, tukakaa. Daktari wa hospitali alikuwa anasikitika sana akisema, sijaona unyama wa hali ya juu uliofanyika kama huu. Sasa mimi nikawa ninamuuliza daktari swali, namuuliza kilichofanya mama anzia saa 1:30 alipoingizwa hapa kwako, nyie ni wataalamu, mlivyomwangalia mkaona anzia saa 1:30 hawezi kujifungua, mbona hamkuchukua hatua zozote zile za kumfanyia hata operation kunusuru hata mtu mmoja? Mganga wa hospitali alichoniambia, alisema kwa kweli serikali inapiga kelele sana kwamba mtu ambaye hana kovu lolote kumwekea kovu sio kitu kizuri sana. Nilimuuliza daktari, nikamuuliza kumwekea huyu mama kovu kukamsaidia akaishi au kutokumwekea kovu akafa ni kipi bora? Daktari hakunijibu. Na pia nikamuuliza daktari, huyu mama kama mliona hamna uwezo wa kumhudumia, kwa nini hamkumrifaa kwenye hospitali yoyote yenye uwezo wa kumsaidia? Daktari hakuweza kunijibu hilo swali. Naomba serikali hii ifanye uchunguzi wa tukio la mke wangu. Mama kutoka nyumbani anatembea ni mzima kila kitu. Karne hii ya 21 anaenda kufia kwenye mikono ya wataalamu ambao ndio wa kusaidia wanyonge kama sisi ambao hatujaenda shule.
Naitwa Eden Tilia.
Mdogo wake na Barnaba Tilia. Nakumbuka tarehe 4 mwezi wa 6 nilienda pale Marangu Hospital saa 2 usiku. Nilipofika pale nikakuta damu zimechuruzika ziko kwenye varanda. Nikauliza hii damu ni ya nini? Zimechuruzika kule kwenye varanda. Nikauliza hii damu ni ya nini? Wagonjwa waliokuwa pale wakaniambia, kaka we ni ndugu wa huyu baba? Nikamwambia ndio. Wakaniambia huku kuna kilio cha muda mrefu, hata sisi tumetoka tumeshangaa. Kuna mama yuko huko leba anadai ni huyu bwana anadai ni mke wake. Sasa analia kilio kikubwa kiasi kwamba tumeshtuka, tunasema huko kuzaa ni kwa namna gani huko? Sasa mimi wakati tumeendelea kushangaa pale, na ndugu yangu alikuwa analia tu na kuanguka chini, analia na kuanguka, na mama anapaza sauti kule, analia kule wodini, anapiga kelele kweli. Sasa wakati huo amemfungia ndani, hatoki. Tulipokaa hadi kufika kwenye saa saba, saa saba hivi, kwenye saa saba, saa saba wakamtoa yule mama kule leba. Sasa walipomtoa leba, wakawa sasa wamemlaza kwenye kitanda, hapo haongei tena, hajigusi tena, amelazwa kwenye kitanda, anaingizwa theater. Sasa alipolazwa anaingizwa theater pale, kukawa tukaona kama kuna matumaini, labda tayari mambo yameshakuwa vizuri, mama ameshajifungua. Sasa baadaye alipokuwa kule theater, akaja ndugu yangu mwingine naye tukaungana naye pale, tukiwa pale baada ya masaa tena kama lisali moja na nusu, yule bwana ambaye anajitambulisha kwamba ni dokta akatoka kule theater, akaja akamuuliza yule brother yangu, hivi wewe una watoto wangapi? Akamwambia, nikamuuliza mimi, kwa nini unasema ana watoto wangapi? Nikaanza na mimi kushuku, kwa nini anauliza watoto, kuna kitu kibaya huko au kuna kitu gani? Akaondoka, hakuongea tena na sisi. Sasa akatokea mama mmoja ni nesi, akatoka kule, akatoka nje, akanong'oneza kwa pembeni, ni mfanyakazi wa pale pale, akaniambia huyu amefariki, yule shemeji yenu amefariki. Sasa pale sikutaka kumwambia ndugu yangu. Wakaendelea kukaa kule theater. Baada ya muda wakatoka kweli wale manesi wengine, sasa wakasema yule mgonjwa amefanya nini? Amefariki. Sasa hapo yule ndugu yangu, mimi sikutaka kwa kuhofia sana, sikutaka kuingia kule theater. Ndugu yangu mwingine aliingia. Alipoingia alienda akakagua, akakuta kweli huyu mtu amefariki. Alipokuta amefariki, kutoka nje sasa ni pale ni kilio, kikawa ni kelele kubwa nini, tukawa sasa hatuna la kufanya, ni tutafute namna ya kumtoa ndugu yetu pale. Wakasema hatutaki, tunataka mwili usikae dakika 5 hapa, ni kupeleka theater nani mortuary. Kwa hiyo msiondoke hapa, mnataka mchukue na nguo zake kabla. Sasa nikaangalia tukabeba ule mwili kweli, baada ya kukagua wanabeba mpaka nyama fulani wamebeba, mengine sasa wamebeba wanaweka kwenye kuna mfuko liko kwa nje pale, wanakuja wanaweka mle. Nikauliza nini, mara wakasema sijui ni kizazi sijui nini, wanaweka pale nje, na mimi naangalia. Mwisho sasa tukabeba ule mwili tukapeleka kule mortuary. Tulipopeleka mortuary tukatafuta namna ya kumbeba ndugu yetu, nikambeba na gari yangu niliokuwa nayo, nikamleta mpaka nyumbani. Kufika nyumbani tukagundua kumbe sasa tuliambiwa kuna mtoto. Mbona tulipopeleka mama mortuary hatukumuona mtoto? Ikabidi tujeuke tena saa 1 asubuhi turudi tena kule hospitali. Tukaenda kudai yule mtoto, kama mama amekufa yule mtoto yuko wapi? Wakasema yule mtoto naye yuko huko mochari. Tukamwambia mbona tulipoingia huko theater mtoto hakuwepo? Wakasema mtoto alikuwa amebaki wapi? Kule leba. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe mtoto kule tayari kule leba alikuwa ameshazaliwa kule. Kwa hiyo wanapompeleka theater huku sasa ni kwamba ni mama amepelekwa peke yake, sijui kitaalamu wanaenda kumfanyia nini, mimi sio mtaalamu. Lakini nilipokuja sasa, wakati wa kuja tunakuja kumhoji daktari, nilimhoji hilo hilo, nikamwambia kwa nini wakati tunaingia theater sisi, kwa nini tunaingia theater pale mtoto alikuwa hayupo, mama alikuwa peke yake kule. Sasa mama alienda kufanyiwa upasuaji wa nini na wakati mtoto alishazaliwa yuko leba? Akanijibu akaniambia, unajua wakati mama anajifungua alichukua muda mrefu kwenye kujifungua. Sasa katika kujifungua basi ikawa kwamba ile kitovu kilikatika. Kilipokatika ikabidi kwamba damu zimevuja nyingi sana. Kwa hiyo alipelekwa theater kwenda kufanya nini? Kujaribu kuziba zile damu zilizokuwa zinavuja. Aha, nikamuuliza kwani sasa tulivyokuja, alivyokuja hapa mama ilikuwaje?
Alipokuwa hapa alikuwa na tatizo gani? Akaniambia mama alipofika hapa alipimwa, akaangaliwa, akakuta mtoto hachezi. Sasa alipokuta mtoto hachezi, basi nikamuuliza kama alikuwa hachezi ina maana alikuwa amekufa? Wakaniambia kitu kama hicho. Basi mimi nikamwambia sasa, kama kwa hiyo tuseme dokta, kama huyu mama angelifanywa mlimjulisha bwana wake? Wakasema hilo ndio kosa. Haya, nikamwambia sasa kama je, angefanyiwa operation huyu mama angefariki na mtoto, kama mtoto ameshakufa tumboni? Wakasema sasa, unajua kitaalamu, unajua mtoto mtu ambaye hana kovu akienda tukimtia kovu, hata kitaalamu tunaposhauriwa ukienda ukimtia kovu hivi na hana kovu, tunashauriwa azae kwa njia ya kawaida. Kaambia sawa, nikanyamaza. Ndugu yangu akamuuliza swali tukiwa pale, sasa kama ni kuzaa kwa njia ya kawaida, kwa nini azae kuanzia saa 2 anasukuma mtoto mpaka saa 6 ya usiku, saa 7 anasukuma mtoto? Sasa kwa maana hiyo ni kwamba ile placenta mnaita nini, kitovu, ilikatika kwa sababu ya yeye kusukuma sana, sio? Hawakutaka kujibu.
Sisi haturuhusiwi kuongea chochote kuhusiana na swala hilo. Hata hivyo nimewapokea kwa heshima tu, kwa sababu sijui hata ni kitu gani ambacho mlikuwa mnakitaka. Lakini kwa ishu za usemaji wa taasisi ni daktari kiongozi. Lakini kwenye jambo linalohusu mama na mtoto ni mganga mkuu wa wilaya, ambapo na sisi tuko chini ya mganga mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni hospitali ya kanisa, lakini kwenye masuala kadhaa tuna ushirikiano na serikali 100%. Kwa hiyo kwa swala hilo liko kwa mganga mkuu wa wilaya.